Tulianza mwanzo. Waislamu msio wavivu kabisa wa kutoa sadaka. Hii sadaka itakuokoeni. Toeni leo, lakini isiishie leo. Hata kama ni shilingi 10 itoe. Kutoa pesa kuna uzito, lakini kutakubadilishia mfumo. Huu mwaka mpya huu, iftah safhatan jadidatan ma'a Allah wa ma'a nas, na kuomba ufungue ukurasa mpya kabisa. Matatizo ya mwaka 1447 Hijiria yafungie ukurasa. Huu mwaka 48 Hijiria, fungua ukurasa mpya. Unajua ukurasa gani? Waislamu tuna mitihani mingi, tunaumwa, tuna umaskini, tuna nini, lakini mtihani mkubwa kuliko wote madeni. Waislamu, madeni. Sisemi usikope, ila nasema usiwe mtumwa wa madeni. Ukiwa mtumwa wa madeni, mambo 10 yatakukuta utake usitake. La kwanza, ukiwa mtumwa wa madeni, heshima yako itashuka. Mnasemaje? Mataifa yanayodaiwa hayaheshimiwi, Sheikh. Mfano kama nchi ya Tanzania inadaiwa, nchi inayoidai haiwezi ikatuheshimu. Baba anayedaiwa haheshimiwi. Mlinganizi mwenye madeni haheshimiwi, na baba anayedaiwa hana heshima. Kitu kikubwa ni heshima, na kila mmoja kwa gharama yoyote analinda heshima yake. Unavaa nguo nzuri, unaweka na tai au kanzu nzuri kuonesha heshima yako iko juu. Kuna heshima ya imamu, kuna heshima ya baba. Lakini ukiwa unadaiwa, unaweza ukaja shushiwa heshima na mtoto unamzaa mbele ya watu. Mdeni atafuti position, anaweza akaja humu humu msikitini akamwambia, Shekhe, deni langu, njoo tuongee. Tuongee wapi? Njoo hapa bwana. Alafu akakukunja. Tena anapaza sauti, na wewe hutaki watu wajue, sababu madeni ni aibu. Arun thumma ar. We bwana, kama mimi nakuzaa, hata kama nipe hela yangu. Mtu mzima, la kwanza utapoteza heshima, shauri ya madeni. Cha pili, anayedaiwa ataongeza idadi ya maadui. Wakati mwenye pesa anaongeza idadi ya marafiki, lakini anayedaiwa anaongeza maadui. Sheikh Othman Michael ni rafiki yako, utakuja kumkopa ile shida iliyokukalia, atakwambia hizi pesa za watu kesho zinahitajika, utamdanganya hiyo kesho mbali, asubuhi nakuletea, sijui usiku unaenda kuzitafuta wapi. Ule muda utanirusha, utakuwa huanzi kushika simu zangu, huji mpaka nakufuata kwako, hapo ushaniudhi. Pesa za watu Sheikh, za msikitini tu pale mimi nimekupa, zinatakiwa. Wewe niliyomtarajia kanifanyia hivi, sasa mimi nakuona we mbaya, ushatatua shida yako, unanizungusha, naenda kuchukulia polisi, unakamatwa ndani. Umeona hiyo point? Hata kama ulikuwa unampenda, ndo anipeleke polisi namna hii bwana. Tena familia yako ambia usiwe na marafiki wa maajabu ajabu, wewe ndo umemharibu. Kwa hiyo huyu ndo kanidai hivi, ndo kanitumia message hii. Utaongeza idadi ya maadui. Jambo la tatu, ukiwa mtumwa wa madeni, freedom yako itapungua, huria, uhuru wako utapungua.
Tumeelewana vizuri? Utasikia msikitini hapo, nani kaja leo? Sheikh Othman Michael yuko hapo, ana mada ya ndoa hatari, unatamani wewe kuja kusikiliza, lakini pale kuna mtu anakudai. Niambie, utakuja? Oh, unatamani wewe twende basi msikitini, utazusha maradhi hapa kwenye koa hapa, sisikii vizuri kabisa. Shekhe muongo. Unajua pale nimechukua pesa pale nadaiwa, na kuna baadhi ya mitaa upiti, yaani unakuta njia hii huko, lakini wewe unaenda kuzunguka, twende hapa, mimi nitapitia huko. Kumbe kuna jamaa pale unamuogopa, utapunguza uhuru. Si unaona hii simu ni yako, mtu akitaka kurushia hela, usitume Tigo, usitume Tigo, usitume Tigo, humu nadaiwa. Sasa katuma bila kujua yote ya wameichukua. Si ndio maisha hayo? Usingetuma Tigo shekhe. Sasa mimi nitajuaje? Bwana ndai. Sasa unajipiga, umeongeza deni, amana ya watu imeisha. Kwa hiyo jambo la tatu, ukiwa mtumwa wa madeni utapunguza uhuru wako. Lakini jambo la nne, ukiwa mtumwa wa madeni utakuwa unapata aibu, utakuwa unamwaibisha mkeo ukija kudaiwa, utakuwa unaaibisha watoto wako ukidaiwa. Maana kuna watu wengine wanadai hawana hata nidhamu. Inawezekana ni ustadhi wa maana ndio imamu wetu, umekula ubwabwa mama ntilie tu 2000 hujalipa. Yaani anavyokuita kama kibaka, wewe ustazi, wewe ustazi unanikimbia wewe. Nyie huku mnamheshimu shehe wetu. Wewe bwana nawe kama unadai leo nipe hela yangu, takuletea. Ndio sikuoni tena, tokea lini nakudai? Ubwabwa 2000 tu. Na hata akija mtu mwingine akiona umeshikana na mama ntilie, atakuja muumini kwa hasira, Sheikh Uthman vipi bwana? Usio na wasiwasi, tulia tulia, hamna tatizo shekhe, najua na sijuani naye namdai. Ni aibu si aibu? Wallahi Mungu atuweke mbali na madeni mwaka huu mpya inshallah. Ila ngapi? La nne. La tano, ukiwa mtumwa wa madeni utaongeza idadi ya maradhi. Sukari itapanda, vidonda vya tumbo, pressure. Maana utatumiwa meseji moja mpaka utachanganikiwa. Wewe unajifanya uelewi. Sikiliza ustazi, mimi siachiagi Mungu na mimi siogopi mtu. Asubuhi utanikuta mlangoni kwako, nitaona nitakachokufanyia. Mtu mwenyewe wa kawaida tu, lakini unawaza sijui atanifanyaje, sijui ndo ufikiri utapata usingizi. Wallahi mke si mtamu tena, unamwona kama dada yako tu. Umenuna madeni. Kwa hiyo jambo la tano, utaongeza idadi ya maradhi. Jambo la sita, ukiwa mtumwa wa madeni utasababisha familia yako itakosa furaha. Happiness search, saada, furaha ndo maisha. Itapata vipi furaha? Mama anayedaiwa vikoba muda wote yuko hivi. Mama vipi? Baba anayedaiwa anasikiza redio yake mnyonge. Mzee vipi, unaumwa? Uko sawa? Niko sawa. Anakaa anasikiza karedio kake mara kidogo avunje mguu. Vipi? Ni huyo alokuja hapa nikajua ni yule anayendai. Ufikiri watoto watasikia furaha hivyo? Benki zinakudai sasa. Unazijua zile benki zile? Wanakuja na mikwara kuja kuuza nyumba, inapigwa mnada. Unakamatwa, unapelekwa kwa Pilato, watoto wanalia. Wanaambiwa msilie, anarudi. Jamani, taratibu kwa watoto. Wewe tokea lini umpepa ujumbe, wito ulikuja? Kwa hiyo pia utasababisha familia itakosa furaha. Na mpaka sasa hivi pengine familia imekosa furaha. La ngapi hilo? La sita. La saba, tuambiane ukweli tusifichane. Shekhe, ukiwa mtumwa wa madeni, si unaona watu wanatembea hivi kwenda mbele. Mwenye madeni anatembea kwenda nyuma hivi.
Kimaisha huwezi kutoboa hata siku moja, kwa sababu ukiwa una madeni, hata yale maendeleo madogo utayapeperusha sababu ya kudaiwa. Utauza redio yako umenunua 200,000, unauza 50,000. TV milioni unaiuza 200,000. Una simu ya maana unapokonywa kwa sababu ya shilingi 20,000. Wewe unajiona mjanja, lete simu hii, njoo ukomboe simu yako, huna. Mwisho unajivunia kimfaacho mtu chake. Kweli tumekuzoea unatembea na gari, gari umeuza kwa bei ya hasara, unadaiwa. Kubwa zaidi hapa mjini, nyumba. Shekhe, una nyumba unaiuza, benki wanakudai. Yapo hayapo? Utaendelea ufikiri? Sasa nyie msidanganywe, msiriziki maisha, mnadanganywa. Lazima Waislamu tuambiane. Mnakopa bajaji za ajabu ajabu, pikipiki za mikataba ya ajabu ajabu. Haya bajaji milioni 15, unaambia ukiwa na milioni 2 tu tosha. Angalia unavyopelekeshwa, ina kingamuzi. Kila siku upeleke deni, haijapatikana, inazimiwa juu ya mlima, tirr, washaizima. Ushapeleka milioni 4, wataka kuvunja mkataba, sikuumizana huko. Swala huna, unaswali usiku unaunganisha, uingii msikitini mweusi, unaamka saa 9 unalala saa 9. Tamaa ya kukopa. Katika marafiki 20 wasofaa, pia kuna rafiki ambaye ukiwa naye utakuwa mtumwa wa madeni. Na wapo anakulingania mambo ya ajabu, utafikiri anakulingania kheri. Shekhe, vipi unalala msikitini, mikopo inatoka kwenye benki. Wewe ufikiri wale wanaokopesha wajinga wale? Utakufa mdomo wazi. Uwe na subira. Tena anakudanganya, shekhe, kazi zipo, ishu ni mtaji tu, hatuna misingi. Nikipata mtaji natoka. Shekhe, nikipata milioni 10 nimetoboa. Shekhe, milioni 10 hela ya chai. Kuna watu wana milioni 100 na hajui cha kufanya. Jama, ndivyo sivyo? Danganywa. Danganywa. Hata ukipata milioni 200 utoboi. Kuna mtu ana milioni 500 mpaka leo bado hapati cha kufanya, na akifanya mchezo pesa imeisha. Ndio wewe ukakope milioni 5, unaona mchezo hairudi shekhe. Ni akili tu ya kibinadamu, kifanya hivi nitapata. Umejitia mtihani zaidi. Ulikuwa maskini, kula kwa shida, unapata 200 yako, leo umejitia pressure. Una deni la milioni 20 ulali na watakufunga, unatamani ufe. Sasa kwa sababu umechanganikiwa, basi kila siku unakuwa mtumwa wa madeni. Ukidaiwa huku unakopa huku, Sheikh niazime, unarudisha huku, kesho niazime. Yani unakuwa mtu wa madeni mpaka unakufa na maiti inadaiwa. Unakufa umeacha madeni, unasumbua familia yako. Ili tumbo lako tu ndio umelikopea pesa zote hizo. Utajiri hauji hivyo. Mwenyezi Mungu akifanya switch on kwamba ataka kukufungulia baina shamsi wa duhaha, kalala maskini kaamka tajiri, yani zinakuja zenyewe. Na akifunga hata ukakope benki kuu ya dunia hutopata kitu. Tumeelewana eh? Jambo la saba, ukiwa mtumwa wa madeni huwezi kusonga mbele. Ukimwona mtu kafanikiwa hana madeni, lakini wewe ukiwa na madeni baskeli ununui Sheikh, na hata ukinunua siku mbili ushaiuza au ushapokonywa. Jambo la nane baya, ukiwa mtumwa wa madeni huaminiwi katika society. Mnaonaje Sheikh Othman kaja hapa leo kafanya darsa, alafu ana sifa hamumuamini? Hebu niambieni jamani, ni aibu si aibu? Automatically ukiwa na madeni huaminiki, huaminiwi. Msikitini hapa hawakupi pesa. Ile trusting, uaminifu ukitoka katika nyoyo za watu, we ni mtu dhalili. Mtume sasa anasema al-amanatu izza, kuaminiwa ni heshima kubwa. Usikubali watu wasikuamini. Kwa sababu gani huaminiwi?
Umekopa, sasa ulivyokopa ile ahadi uliotoa hujalipa. Hata mimi mnavyoniona hivi, nao marafiki zangu tumeshibana, wakiniazima hata kama ninacho siwapi. Kwa sababu najua haitorudi. Ana shida kweli, lakini anakopa na anasahau kwamba alinikopa. Kwa hiyo nitamwambia, da, shehe wangu mambo, yani ulivyokuja tu kuna mtu nimemwazima sasa hivi. Na kama utampa unatiania sadaka. Simu upokei. Uko hapa hapa umepanga usema utaenda benki kuchukua pesa. Sasa ukipigiwa simu, halo? Halo? Niko Zanzibar, uko hapa hapa. Saa ngapi umeenda Zanzibar? Alafu simu ile, halo? Kwanza ukipigiwa ile simu upokei, anakubadilishia namba. Na Mungu anakusahaulisha, unapokea. Halo? Shehe wangu, mbona unanikuwa hunipokelei simu yangu? Unaongeza naweza, halo? Unanisikia? Alafu unaje, sijui hii simu mbovu, sijui imekufa maiki. Naona hata nisikii. Basi unanisikia, nitakupigia baadaye. Naona hii simu sijui mbovu, sumbufu. Ukiwa mtumwa wa madeni shekhe, utakuwa huaminiki. Lakini pia la tisa, thinking capacity yako itaisha nguvu. Ile akili ya kufikiri pia itapotea kwa sababu ya madeni. Sasa wewe unadhukuru madeni ukiamka, ukilala madeni. Kwa hiyo ile kufocus katika kufikiria mambo ya fatwa, mambo ya kusoma, hata kama ni mwanafunzi atashuka kimasomo. Na la mwisho, ukiwa mtumwa wa madeni, imani yako itaathirika. Kwa sababu kwanza utasema uongo, cha pili utakuwa hufiki msikitini kabisa. Hata ukisikia sehemu fulani bwana hapo Mtoro kuna nini, wewe huwezi kwenda kwa sababu pale unadaiwa. Kwa hiyo pia imani wanasema itaathirika. Sasa mwaka mpya na mambo mapya. Mwaka uliopita 1447 ulikuwa na madeni mengi. Mwaka huu fungua ukurasa mpya. Bora nife na umaskini wangu, lakini ni kulipa madeni na sikopi. Na ukiishi bila kukopa inawezekana. Madeni hajaacha kumfedheha mtu, yamemfedheha Mtume Muhammad. Mtu mmoja alikuja kumkunja mbele za watu kisa anamdai, na ndo akatuambia msikope, madeni yanalaza macho. Ya la asaf, tunakopa mpaka riba Sheikh. Msiingie huko, mtapata pressure za ajabu ajabu. Sheikh, mimi nilivyokaa miaka 10 hapa Kiwalani, na historia Kiwalani mimi, hakuna sehemu nishawahi kuishi maisha magumu kama Kiwalani. Wallahi wa billah, nimekula jalalani, yani nikiokota. Nakumbuka siku moja nikaokota kitumbua jalalani, nikaokota keki jalalani, yani ndio napiga na kula. Ilifikia stage mimi namiliki suruali moja tu, kulala njaa kama kawaida, mpaka mwenyewe nikawa najiita Nabii Isa, kwa sababu Nabii Isa alikuwa maskini. Najiita Isa bin Maryam. Hatari. Mpaka siku moja nilitamani hata nife, hali mbaya sana. Lakini mimi nilikuwa imamu pale markazi, matajiri wote wamenizunguka, wallahi sijai kukopa hata siku moja. Basi unavyoniona hapa hivi sasa, alhamdulillah, sina deni hata la shilingi 100, sina.
Labda umesahau.
Ansha yatafuta yote vidogo vidogo vile nilishalipaga vyote. Sina bwana, sina. Na fursa ninaletewa kibao, Sheikh, kopa mzigo huu we, niache hivi hivi mdogo mdogo tu. Mdogo mdogo. Miongoni mwa vitu ambavyo vinanisababisha bwana kupata usingizi, sina deni la mtu. Sina deni, kwa sababu nakumbuka wallahi niko mimbari ya Mtume siku moja Alinijia mtu nyumbani alfajiri anadai shilingi 100, Sheikh, shilingi 100, yuko serious, shilingi 100 ile nataka kunitoa roho. Wala si zama ndefu, shilingi 100 hii, ila ni mtu tu ana vituko vyake. Ambia nina kazi nayo, ngambia shilingi 100 bwana, nipe hela yangu bwana, mimi siondoki sasa hivi hapa. Basi nilienda mpaka kuitafuta nikampa 100. Madeni yana hatari sana. Na ninavyosema hivi tunayo madeni, au mnasemaje jamanini? Maanake madeni hayana adabu. Maanake unaweza ukazungumza kama ushai kunikopa, ambia huyu naye kaja kuyamwaga hapa hapa msikitini. Anasema 100, hapana, ni ujumbe tu. Sasa tuombeni dua, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal. Dua ile mpaka mwisho inafuta madeni pia, lakini pia tujitahidi kuwa na nia ya kulipa. Unajua kukopa ni harusi, kulipa matanga. Hivi sasa huna kitu, umesikia maneno kama haya, useme inshallah mimi nitalipa. Ukizitia tu mkononi, useme ngoja kwanza zikae akiba, nitapata zingine Basi nikupe siri, Allah akikupa anataka ulipe, kwa sababu madeni yanafunga mikono. Ukiwa na madeni yanafunga, unakuwa uruzukiwi, kwa sababu ukipewa hurudishi zile amana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamswalii maiti anayedaiwa mpaka deni lilipwe. Hamtaki kulipa, swalieni wenyewe. Hebu angalia uzito wa deni. Hivi sasa wewe una madeni mpaka watu wameacha kukudai, unaona umesave. Juzi nilikuwa na rafiki yangu kipenzi, nampenda sana, nikamwambia nataka nikaongelee na mada mbili, nikamtajia. Naenda msikitini bwana kutoa mada, nichagulie nikatoe mada gani? Hebu ziseme, tumeshibana. Nikazungumza hii ya madeni, nikazungumza na nyingine. Akanitazama akambia, Shekhe, unakumbuka lile deni unaondai? Sijui uliniazima tu au ulinipa tu. Ndo ananikumbusha, ulinitumia 170,000 bwana, unakumbuka? Sijasahau lile deni Shekhe. Nikamwambia ndo unanikumbusha leo. Sasa mimi nakwambia nipe mada, anambia da, hiyo mada naona inangonga. Au unaniambia kijanja Shekhe? Nikamwambia hapana. Umeona madeni haya. Sasa kufuta madeni sadaka sijaziona. Au zishaletwa zile pale. Inshallah ambaye hajatoa aweke nia, Allah amfutie madeni. Na tunamwomba Allah kwa utukufu wake mwaka huu inshallah tuondoshe madeni na tufungulie riziki ili tusiwe na haja ya kukopa. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.